Mpaka sasa hivi kinachoendelea katika ukumbi huu wa mikutano hapa jijini Mbeya katika eneo la Sokomatola ni wagombea wenyewe, wagombea takriban 33 wanajinadi kunadi sera zao kuhakikisha kwamba wanapata ridhaa ya wajumbe hawa wa mkutano mkuu wa wilaya wanawachagua kugombea. Kwa hiyo hapa waligombea walikuwa 34, lakini mmoja dakika za mwisho kabisa akajitoa. Kwa hiyo leo wako 33 ambao wameanza, na miongoni mwao yupo naibu spika aliyekuwa naibu spika wa bunge lililopita Dr. Tulia Ackson ambaye amekuwa mjumbe wa kwanza kabisa kunadi sera zake kwa wajumbe hawa ambao leo hii wako takriban 938 kwa takwimu za awali ambao walitarajiwa kushiriki kwenye mkutano huu, lakini hatua ya kwanza walipata wajumbe 930 na 24 ambao walikuwepo. Kwa hiyo kuna upungufu wa wajumbe takriban 14. Lakini kwa sasa hivi pia kama ninavyosema, baada ya zoezi hili kitakachofuata sasa ni hatua ya upigaji wa kura dhidi ya wajumbe ambao wapo ukumbini kuhakikisha kwamba wanapata walau wagombea watatu ambao majina yao yatapelekwa makao makuu na hatimaye kurudishwa kwa jina moja litakalokuwa limeshinda baada ya kuchaguliwa. Raymond.
Kakuru, shauku iko kwa kiwango gani wakati matokeo hayo na mchakato wenyewe ukiwa unasubiriwa?
Kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, kwanza kulingana na katibu mkuu ambaye katibu wa CCM wilaya ya Mbeya amesema ni marufuku kwa wajumbe hawa kushangilia ama kufanya sherehe kwa wagombea endapo kwamba mgombea wao anaweza akawa watatu ama akawa kwanza, lakini ni marufuku kufanya sherehe aina yote wala kushangilia, kwamba bado ni sehemu ya upigaji wa kampeni kwa sababu mchakato bado unaendelea. Hivyo amewataka wajumbe hawa hata majina yao ya watu wao wanaowapenda yatapita, sio muda mwafaka wa wao kushangilia kwamba wamepata ushindi bado. Kwa sababu wamesema kama kwamba anaweza mtu akawa mwisho na akawa mgombea, lakini pia kwanza akawa mwisho na ikawa hivyo. Lakini kwa ujumla hali halisi iliyoko hapa kwa masuala ya ulinzi umeimarishwa. Tunaona vyombo mbalimbali vya ulinzi vikiwemo TAKUKURU wako hapa, jeshi la polisi pia wapo, na vyombo vingine vya dola ambavyo viko hapa, vingine huwezi kuviona kwa mara moja. Lakini wote hao wapo kazini kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaenda katika misingi ya haki na kweli, bila kuwa na mazingira yote ambayo yanaweza kusababisha kwamba mgombea fulani ametoa rushwa ama anawarubuni wampigie kura. Utaratibu ulikuwa ni mzuri kwamba wagombea wote walitoka nje na mmoja mmoja akawa anaitwa kunadi sera zake. Kwa hiyo idadi ni kubwa 33, waanza majira sasa hivi mpaka sasa endelea, kila mmoja akitumia dakika 3 kunadi sera zake. Raymond.
Kwa muktasari, Kakuru, tukumbushe Ijumaa iliyopita tulipozungumza nayo ulituambia kwenye majimbo ya Chadema walikuwa wamebakiza jimbo moja kwenye mchakato wa kura za maoni. Nini kinajiri mpaka sasa?
Ni kweli jimbo moja la Chadema walikuwa hawajafanya uchaguzi, lakini jimbo baadaye walifanya uchaguzi Jumamosi ambayo ilikuwa ni jimbo la Mbarali na kuwa wamepata mgombea. Kwa hiyo wao Chadema upande huo wamekamilisha kabisa mchakato huo, na tu mchakato wa vyama vingine upite na hatimaye waweze kupeperusha bendera kwa maana ya kuanza mchaka mchaka wa kampeni. Lakini kwa upande wa Chadema mpaka sasa hivi majimbo yote yamekamilisha hapa Mbeya. Halikadhalika mkoa jirani wa Songwe nao pia wamekamilisha mchakato huo. Kwa hiyo tunachosubiria ni kwamba vyama vingine pia vikamilishe mchakato huu. Lakini pia hapa ipo NCCR Mageuzi, nao bado mchakato haujaanza. Tunajua wapo wagombea nao watajitokeza, lakini ni bado kueleza kwamba ni lini watafanya, bado wamekuwa na kusuasua kidogo kwa kina fulani. Ila kwa Chadema na CCM ndio mchakato unaendelea mpaka sasa hivi kwa maana ya CCM, ila Chadema wameshamaliza wenyewe moja kwa moja.
Asante sana Mbeya. Na sasa tuelekee jijini Dodoma na tunaungana mubashara na Joyce Mwakalinga. Bila shaka bado hupo Mtera. Joyce, nini kinaendelea katika kura za maoni ndani ya CCM?
41.
Naam, ni kweli Raymond, niko hapa katika jimbo la Mtera huku katika wilaya ya Chamwino ambapo wakati huu bado uchaguzi ama zoezi zima la upigaji kura bado halijaanza rasmi kutokana na sababu mbalimbali zilizokuwa zimejitokeza, kwa maana ya kati ya kata 22 ambazo zimekuwa zinatakiwa kushiriki zilikuwa zimefika kata chache, zilikuwa kama 18 hivi.
Kaeni. Chinuguru, Chinuguru, kata Chinuguru, mko wangapi? Mko wangapi? Mnapaswa kuwa 37. Sasa hivi mko wangapi?
Kwa hivyo hizo zingine zilikuwa bado hazijafika, na hiyo pengine ndio sababu ambayo imesababisha zoezi hili kuchelewa.
Katibu kata,
Lakini kwa ujumla wake kabisa siku ya leo Dodoma, majimbo ambayo yanaendesha zoezi hili la
35, wawili hawajafika. Sawa eh?
kura za maoni ni pamoja na Kibakwe, Kongwa, Kondoa mjini, Kondoa DC, Chemba pamoja na Mtera, ambapo Azam ndo imefika hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea.
Wamefika? Mpo wote 35? Ngapi?
Lakini mpaka wakati huu mwenyekiti wa wilaya tayari amekwishafungua mkutano na amewathibitishia wajumbe kwamba mkutano huu utakuwa huru na haki kama ambavyo imeelekezwa.
Wamefika wote. Sawa jamani. Mpwayungu, kata ya Mpwayungu
Kwa hiyo kila mgombea ameagizwa hapa asitume msaidizi, itahakikishwa kwamba anashiriki yeye kama yeye katika zoezi la kuhesabu kura.
tunataraji kuwa wajumbe 57,
Kwa mpaka sasa.
Sasa hivi zoezi hili bado halijaanza na msimamizi wa uchaguzi ndio anazungumza wakati huu akielezea baadhi ya taratibu ambazo zitatumika katika zoezi hilo.
50 43, hajaongezeka mtu. Nashukuru.
Mkoani Kagera nako tuna taarifa ya mwenzetu Nicholas Makangaiza ambaye yupo katika mkutano wa kupiga kura wa tiania 57 wa jimbo la Bukoba mjini. Makangaiza anatueleza zaidi.
Wajumbe wa jimbo la Bukoba mjini wameandaa hapa katika ukumbi huu wa shule ya sekondari Bukoba kwa misingi ya kufanya mkutano na hatimaye kupiga kura kuwapata wagombea watakaopitishwa katika kinyang'anyiro hichi kati ya wagombea 57 walioomba hisani ya kupata nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Bukoba mjini. Hapa wamejiandaa kwa sasa na wanasubiri tu mkutano huo kuanza rasmi, ambapo watapewa agenda mbalimbali, na mkutano huu pia utaruhusu wazi katika upigaji wa kura. Kutoka Bukoba mkoani Kagera, Nicolaus Makngaiza.
Hivi sasa tunaungana mubashara na Ramadhani Mvungi akiwa kule Arusha. Mvungi, una taarifa gani kwa muda huu kuhusiana na zoezi hilo la kura za maoni kwa CCM?
Raymond, kwa sasa hapa Arusha tunavyo hivi ni mchakato wa maoni upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, na hapa
Ambalo jimbo la Arusha mjini wanafanya mchakato huu, lakini nikukumbushe tu kwamba katika mkoa mzima wa Arusha jumla ya wagombea.
Arusha jumla ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi mkoa mzima walikuwa ni 434, lakini wale ambao waliweza kurejesha fomu zao ni 432. Lakini kwa upande wa jimbo la Arusha mjini ambalo linaonekana kuwa na wagombea wengi zaidi ni takriban wagombea 92 ndio ambao wanaingia katika mchakato huu, na kinachoendelea sasa ni zoezi la wagombea hawa kutoa kunadi sera zao na baadaye sasa kuweza kupigiwa kura na wajumbe hapa.
Kwa mazingira ambayo umeyashuhudia hapo Mvungi katika mkutano huo, shauku iko vipi ya kutaka kujua ambaye pengine atachukua nafasi hiyo kulingana na kura zitakazopigwa hii leo?
Hapa kwa Raymond, joto linaonekana ni kubwa sana la kisiasa kwa sababu kama tunavyojua kwamba katika mkoa wa Arusha, hasa jimbo la Arusha mjini ambalo kwa sasa lilikuwa upande wa upinzani, kila mmoja anaonekana akinadi sera zake. Kipaumbele cha kwanza ni kuonyesha kwamba yeye atakuwa tayari kuhakikisha kwamba anapeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba kwanza anafanikisha kukiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kinaongozwa na mbunge wake Godbless Lema kwa upande wa jimbo la Arusha mjini. Na hasa utakumbuka kwamba Godbless Lema naye alipitishwa na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mpeperusha bendera wa chama hicho. Kwa hiyo kila mmoja anayenadi sera hapa anaonekana kueleza kinagaubaga kwamba kuwashawishi wajumbe kwamba atakapopata nafasi hii ataendesha kampeni madhubuti za kuhakikisha kwamba chama tawala kinapata nafasi upya tena. Takriban miaka 10 hivi kilikuwa nje ya jimbo la Arusha mjini, lakini sasa anataka kuwaaminisha wajumbe kwamba ataweza kukipeperusha chama hicho na kutoa nafasi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini.
Kule Mwanza nako Innocent Alois anatueleza ambacho anakifahamu mpaka hivi sasa kuhusiana na mchakato huo. Innocent Alois,
Naam Raymond, nakusikia.
nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa katika mchakato huo wa kuwapata wabunge, kwa maana mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM?
Naam, sasa hivi kinachoendelea ni wagombea kujinadi kwa wajumbe wa mikutano kutoka katika wilaya ya Ilemela, lakini kadhalika pia katika wilaya ya Nyamagana ambako kama ilivyo katika maeneo mengine shughuli za upigaji wa kura zinatarajiwa kumalizika baada ya zoezi hili la watu kunadi nini watakifanya endapo watakabidhiwa bendera hizo za Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mkuu. Lakini kama nilivyowahi kuripoti katika wakati uliopita ni kwamba kwa mkoa wa Mwanza ni kama rekodi imevunjwa hivi, kwa maana ya watu waliojitokeza kuwania nafasi ni wengi sana, hasa katika wilaya ya Nyamagana ambapo watu waliotiania ni takribani watu 105 kati ya 108 ambao walijitokeza kuchukua fomu, lakini watatu kati yao waliamua kujitoa. Lakini kwa wilaya ya Ilemela ni takribani Mtiania 73, lakini hivi punde tu mtiania mmoja wakati wako katika zoezi la kujitambulisha inaelezwa kwamba ametoweka katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hiyo waliosalia ni 72. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba hiyo ndio hali ambayo inaendelea katika maeneo haya mawili ya majimbo ya Ilemela na Nyamagana. Lakini kwa majimbo mengine kama tunavyofahamu, mkoa wa Mwanza una majimbo 9, lakini katika majimbo 9 majimbo mawili ni yana majimbo pacha, kwa maana ya wilaya ya Sengerema ambako kuna jimbo la Buchosa na Sengerema, lakini pia wilaya ya Kwimba kuna jimbo la Kwimba na jimbo la Sumve ambalo jimbo la Sumve wao wanaanza leo hii kwa kufanya uchaguzi. Lakini kwa wilaya ya Sengerema pia jimbo la Buchosa nalo liko katika mchakato hivi sasa. Kwa hiyo kwa ufupi tu Raymond, hiyo ndio hali ilivyo katika mkoa huu wa Mwanza.